Hajafungwa mtu, imefungwa taifa. Na ndio maana jana kabla ya mechi kuanza umepigwa mwimbo wa taifa wa Tanzania, tumesimama. Aliyelia jana sio mshabiki wa timu, aliyelia jana Mtanzania. Kwa hiyo nasema tunafika mahala lazima tujue thamani ya taifa nini. Unajua shida iliyopo nchi, Watanzania wengi baadhi yao hawajui thamani ya taifa. Leo ndio maana ukiangalia mipira katika nchi nyingine utakuta mtoto wa miaka 7, miaka 8 taifa lake linafungwa analia kwa uchungu na uzalendo aliokuwa nao katika timu ya taifa. Lakini leo utakuta Mtanzania taifa linafungwa anapiga vigelegele. Leo Ijumaa kuna watu najua wanakwenda kununua mandi kwa furaha. Otherwise football haiwezi kwenda hivyo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale ulipo, leo ni siku nyingine tena, siku ambayo naweza nikasema ni siku ya majonzi kwa Watanzania wengi, hasa kupitia siku hapo jana ambapo Taifa Stars walipoteza goli 3-0 dhidi ya DRC Congo, mchezo ambao ulivunja matumaini ya Tanzania kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia kule Qatar. Lakini baada ya hapo kumekuwa na masikitiko ama maneno mengi sana kutokana na kile ambacho kilitokea kutokana na kipigo hicho. Lakini kwa siku leo tumepata nafasi ya kukutana na baadhi ya mdau ambaye ni shabiki wa Simba, lakini pia kwa upande wa swala la timu ya taifa basi anakuwa kwa timu ya taifa ambaye anaitwa Mr. Sugu. Tunaenda kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku hapo jana, pengine yeye ana mtazamo upi kutokana na kile ambacho kimetokea na nini hasa anadhani kifanyike ili kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa ni soka lenye manufaa kwa siku za usoni. Nini tufanye ama nini tujiandae kupitia TFF, Wizara ya Michezo nchini Tanzania. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga na kualika katika mazungumzo haya tukiwa kwa udhamini mkubwa wa New Vision VTC Driving School, shule ya udereva bora. Ukitaka kuwa dereva bora basi fika New Vision VTC Driving School kwa mafunzo. Lakini moja kwa moja naungana na Mr. Kisugu. Mr. Kisugu, habari yako?
Habari kaka nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Kama ulivyosema kwamba hakuna Mtanzania aliyoamka kwa furaha. Kila Mtanzania ameamka kwa machungu. Kwa sababu matokeo yaliyotokea jana ni matokeo ambayo Watanzania wengi hatukutarajia. Lakini mimi binafsi lazima niseme kwamba katika siku ambavyo nilichanganyikiwa jana, nilivugwa sana baada ya matokeo. Lakini baada ya kurudi nyumbani nikajipa muda mrefu, nikatafakari sana namna matokeo yalivyotokea, niliona tuna haki ya kupata yale matokeo ambayo tuliyoyapata. Kwa sababu unajua yale mashindano ni mashindano makubwa katika mataifa duniani. Tulikuwa tunapambana kwamba kutaka kufuzu kwenda kucheza Qatar. Kwa hiyo nilijiuliza mambo mengi sana, lakini moja nilojiuliza kwamba je, kweli sisi tuna timu ya kwenda kushindana Qatar? Nikapata jawabu tu hapana. Kwa hiyo kwamba mwisho wa siku nikasema kwamba tumefungwa na timu ambayo ilikuwa na haki ya kutufunga. Tumefungwa katika na timu ambayo naweza kusema kwamba tumefungwa na timu bora, kwa sababu wenzetu wa Kongo waliwekeza sana kwenye mpira na leo wanaendelea kula matunda na wataendelea kula matunda zaidi. Nafikiri nafika mahala Watanzania lazima turudi na tutafakari kwamba wapi tumekosea. Lazima serikali iangalie kuona namna gani wanawafuta machozi wa Tanzania. Serikali lazima ije na mpango mkakati kuhakikisha kwamba haya maumivu ambayo tunayopata Watanzania yasije kutokea tena, yasiendelee kutupata katika mpira.
Ndio. Ukitazama kwa namna jinsi mchezo ambavyo ulikuwa kiujumla kwako, unadhani Tanzania tulifeli wapi kutokana na mchezo wa jana? Tuliperform vizuri, wachezaji walicheza kwa namna moja ama nyingine, walijituma, lakini ukashindwa kupata matokeo tukiwa nyumbani.
Kikubwa kwamba mchezo wa jana, kwanza mimi binafsi sitaki kuonyesha kidole mtu yote. Sitaki kuonyesha kidole technical bench, sitaki kuonyesha vidole wa Tanzania, sitaki kuonyesha vidole kwamba wachezaji. Kila mmoja aliperform kutokana na sehemu na idara yake ambavyo inavyomtaka. Kwa sababu Watanzania tulikwenda wengi pale kuipa support, serikali ilipata sehemu yake, technical bench ilifanya kazi yake, wachezaji walifanya kazi yao, lakini kimsingi lazima tukubali kwamba tulizidiwa. Tulizidiwa na watu ambao wana haki ya kutuzidi. Example nataka kukwambia timu ya jana ya Kongo ukiwaangalia ni asilimia 99.9 ni watu ambao wote wametoka nje bara la Afrika, japokuwa ni wazaliwa wa Kongo. Kwa hiyo maana yake kwamba waliamua kuwekeza kwa muda mrefu. Sisi tunahitaji maandalizi ya kukurupuka, mpira hauna shortcut. Lazima, ndio maana nimesema tukae chini tutafakari wapi tumekosea. Leo mfano mimi natoa maoni yangu kama Mtanzania kwa sababu nina haki. Na mimi katika watu waliopata machungu, mmoja wapo nimepata machungu makubwa.
Sitaki kuona ile machungu tena yanaendelea. Lazima tuje na mpango mkakati. Aidha uwe mpango wa muda mrefu au uwe mpango wa muda mfupi, ambao mpango huu mkakati utapelekea taifa hili halitapata tena majonzi katika swala la mpira. Unajua? Kwa sababu mimi nafikiri kwamba lazima tutengeneze sera. Sera ambayo inaweza ikachukua muda, lakini baadaye matunda yake tukayaona. Labda nikupe mfano ambao uliokuwa sahihi. Mwaka 2012 taifa la Zambia linawapoteza kina Moses Chikwalakwala, linapoteza kina Numba Wila, linapoteza wale akina Chabala. Umeona vizuri bwana? Serikali ikarudi kwa wananchi wao, wakatengeneza mpango mkakati ambao wakasema kwamba tunatengeneza mpango mkakati baada ya miaka 10 kuhakikisha wa Zambia tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika. Brother, mwaka wa 8 wanachukua ubingwa wa Afrika. Kwa sababu walikuja na mpango mkakati. Brother, leo unapozungumzia kombe la dunia, unajua kuna watu wanaona kama wanazungumzia vile labda kikombe cha kahawa cha chai. Kombe la dunia ni mashindano makubwa. Leo tuna focus kombe la dunia, wakati Afrika tu bado hatujafanya kitu cha msingi. Unajua tunawazaje kwenda Qatar? Hata Afrika inatushinda AFCON. Hatujawahi kucheza hata nusu finali, hatujawahi kucheza hata robo, tumeishia makundi. Leo tuna focus vipi kwenda kombe la dunia? Lazima tukae tutafakari. Lazima tuangalie wapi tumekosea. Lazima tuje na mkakati mahususi. Mimi namshauri Mheshimiwa Waziri Bashungwa, namkubali sana. Waziri kijana, waziri mchapakazi, lakini lazima aje na mpango mkakati. Cha kwanza, lazima ateue kamati ya watu maalum wenye taaluma. Baadaye hii kamati ipite katika nchi zote za Afrika zilizoendelea, kwa maana zilizotuzidi kwenye mpira. Tuangalie kwamba wao walifanikiwa vipi. Ule mpango mkakati ambao watakao kwenda nao kule ndio uje pendekezo kwetu sisi tuutimilize. Na huu mpango mkakati tusitarajie leo akina Kisugu tuuangalie, lakini utengenezwe mpango mkakati ambao vizazi vijavyo wasije kupata haya machungu ambayo tunapata kwa sasa hivi.
Pengine ukitazama Tanzania tumekuwa na slogan ya kwamba kwa Mkapa hatoki toka msimu uliopita, na imekuwa na mafanikio kadhaa katika msimu uliopita, lakini msimu huu naweza nikasema tumeangukia pua. Yanga anaenda kupoteza mechi mbili kwa Mkapa za kimataifa, nazungumzia Mwananchi Day, lakini pia katika mchezo dhidi ya Rivers United ya kule nchini Nigeria. Simba anakuja kuangukia pua mechi ya TP Mazembe pamoja na mechi ya Galaxy ya kule nchini Botswana. Lakini Tanzania nakumbuka tumepoteza mchezo dhidi ya Benini hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia tumepoteza mchezo wa jana DRC Congo, kipigo kitakatifu. Pengine hizi slogan ambazo tumekuwa tukizitengeneza kwa namna moja ama nyingine zimekuwa na manufaa kwa kiasi gani, ama tuache kuzitumia, ama nini hasa kimetukumba wa Tanzania katika slogan hii ya kwa Mkapa hatoki mtu? Ameanza kutoka toka ovyo ovyo tu wanavyojitakia wao.
Unajua siku zote Waswahili wanasema mwimbo mbaya alelewi mwana. Sisi Wazaramo tunapenda kusema hayo maneno kwamba mwimbo mbaya alelewi mwana. Naweza kusema kwamba hii slogan moja imekuwa shida kutuponza kupata haya matokeo ambayo tunayoyapata. Kwa sababu gani? Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, huyu anayekuja mindset yake anajua kabisa sehemu ninayokwenda mimi siku zote wenyewe wanasema hatoki mtu. Kwa hiyo wanakuja na mpango mkakati ya kuona kama hatoki mtu sisi tunatokaje. Nafikiri kwamba kuna muda inatakiwa lazima tubadilishe slogan iliyokuwepo ya kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tayari watu wameshachukua na wameshaifanyia kazi. Lazima tutafute namna ambavyo tunaweza tukatoka kwenye slogan hii tukaenda katika sehemu ambayo tukapata mafanikio. Kama ulivyosema, miezi hii miwili kwa Mkapa imekuwa baada ya watu wanasema hapatoki mtu, ndio kimekuwa naweza kusema kwamba ni machinjio mazuri ya kutuchinja Watanzania. Simba tumelia kwa Mkapa, Taifa limelia kwa Mkapa, Yanga wamelia kwa Mkapa, nani sijui mwingine kalia kwa Mkapa. Kwa hiyo lazima tutafute slogan ambayo itatuondolea tena vilio katika uwanja kwa Mkapa. Hiyo moja. Pili, siasa ambazo zinazotupelekea zitoki mtu, kuna watu ndani ya ndani, ndani kwa ndani wanajaribu kuzitengeneza kuona kwamba slogan hii haifai. Leo brother, nataka nikwambie wako wa Tanzania wanakula biriani leo kwa Tanzania kufungwa. Wapo.
Wapo.
Wapo. Na ili kwa ushahidi, jana tumekwenda Taifa, kuna mtu pale ana bendera ya Kongo kichwani, jezi yake amevaa ya timu fulani. Wewe fuatilia. Wapo. Kwa hiyo hii sera tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, wako wa Tanzania wasiokuwa na mapenzi mema na hizi timu wanajaribu kuchukua hii slogan, wanawapelekea watu wanafanya kazi. Matokeo leo kwa Mkapa kumekuwa kichinjio ya kutuchinja Watanzania.
Kwa hiyo watu gani, upande upi? Upande upi wao?
Watu wafichiki. Na mtu leo kaujiwa, nimemsikia baadhi ya vyombo vya habari anasema yeye ni mshabiki wa Yanga, lakini ana jezi ya Yanga kichwani, ana bendera ya Kongo. Sasa hapa unategemea nini kipo? Kwa hiyo ninachoweza kusema tufike mahala tunapokwenda katika swala la taifa, Hizi interest za vilabu tuviweke pembezoni. Tujaribu kuisupport timu ya taifa kuona namna gani taifa letu katika michezo linasimama. Pale hajafungwa mtu, imefungwa taifa. Na ndio maana jana kabla ya mechi kuanza umepigwa mwimbo wa taifa wa Tanzania, tumesimama. Aliyelia jana sio mshabiki wa timu, aliyejia jana Mtanzania. Kwa hiyo nasema tunafika mahala lazima tujue thamani ya taifa nini. Unajua shida iliyopo nchi hii, Watanzania wengi baadhi yao hawajui thamani ya taifa. Leo ndio maana ukiangalia mipira katika nchi nyingine utakuta mtoto wa miaka 7, miaka 8 taifa lake linafungwa analia kwa uchungu na uzalendo aliokuwa nao katika timu ya taifa. Lakini leo utakuta Mtanzania taifa linafungwa anapiga vigelegele. Leo Ijumaa kuna watu najua wanakwenda kununua mandi kwa furaha. Otherwise football haiwezi kwenda hivyo.
Ndio, Mr. Kisugu umeongea vitu vingi sana. Pengine kutokana na hiki ambacho kimetokea, ningependa kufahamu wewe unadhani upi utakuwa ni mpango mkakati sahihi kwa serikali pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, hasa kuhakikisha kwamba anatengeneza timu bora, timu ya taifa ambayo italeta manufaa kwa soka la Tanzania na nje ya Tanzania?
Kwanza mimi naweza kusema kwamba turudishe asili yetu. Watanzania tumeondoka na asili yetu, na ndio maana leo tunaweza tukapata hii shida ambayo tunayoipata. Asili, mimi wakati nasoma zamani kwamba mpira au michezo ilikuwepo mashuleni. Unajua miaka 82, 83 mpaka unakuja 94, 95 kwamba vipaji vingi vya michezo katika nchi vilikuwa vinatoka mashuleni. Lakini mheshimiwa waziri ambaye nafikiri ametangulia mbele ya haki, Bwana Ndugai, alipondoa michezo kwenye mashule yetu, bado serikali haijakuja na sera au kuja mpango mkakati. Baada ya kuona kwamba option 1 imetoka, hawakuja na plan B ya kuona kulisaidia taifa katika michezo. Kwa hiyo lazima tutafute plan B. Kama tumeshindwa, turudi kwenye plan A ya kurudisha michezo mashuleni. Tutakaporudisha michezo mashuleni, maana yake nini? Maana yake kwamba tutagundua vipaji vya shule vilivyopo katika mashule. Leo hatuwezi kuviona vipaji vya Tanzania kwa staili hii. Leo tumepoteza hadhi ya UMISHUMTA, tumepoteza hadhi ya UMISENTA. Kwa nini? Kwa sababu hapo zamani hivi vitu vilikuwepo, kwa sababu vipaji vilikuwa vinatoka kwenye mashule. Leo nitakueleza kitu kimoja cha ajabu. Nchi hii yuko mtoto anaingia shuleni kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, hajawahi kukimbia mchaka mchaka hata kilomita 2. Hajawahi. Lakini hapo mwanzo unajua kabisa leo Alhamisi tunatakiwa kukimbia mchaka mchaka. Maana yake nini? Watu wanafanya mazoezi, tunakimbia zaidi ya kilomita 5, kilomita 6. Kwa hiyo mimi ninachosema cha kwanza, lazima turudishe sera yetu, lazima turudishe michezo mashuleni, lazima turudishe viwanja vya michezo, lazima tuwapeleke wataalamu kwenye mashule ambao hawa taaluma yao inaweza kutusaidia kulinda vipaji na kuja kusaidia taifa katika nchi.
Asante sana Mr. Kisugu kwa upande wa timu ya taifa. Nadhani umemsikia mengi ameyazungumza, hisia zilizoteka moyo wake kutokana na jinsi ambavyo timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeshindwa kufanya vema siku ya hapo jana. Watanzania bado wapo katika majonzi mazito sana, masikitiko mazito sana. Ile kauli ya kwamba kwa Mkapa hatoki, basi watu wameanza kutoka toka wanavyojitakia wao, kitu ambacho kimeleta sintofahamu kutokana na namna jinsi ambavyo vilabu vya Tanzania hata timu ya taifa imeshindwa kufanya vyema hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na huu ndio Mr. Sugu akiwa anamwaga madini yake kutokana na kile ambacho amekiona kutokana na timu ya taifa ya Tanzania kushindwa kufuzu kombe la dunia kule Qatar, ambapo katika makundi 10 zinatoka timu 10, kwa kila kundi inatoka timu moja moja, na baada ya hapo zinaenda kucheza playoff, ambapo bara la Afrika anataraji kutoa timu 5 zinazoenda kushiriki kombe la dunia kule nchini Qatar mwaka 2022. Tanzania tungekuwa na nafasi ya kwenda kucheza playoff, na mwisho wa siku basi tungekuwa na matumaini ya kwamba nasi tunakwea pipa kuelekea kule nchini Qatar kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia ambayo ingekuwa ni historia kubwa sana kwa Tanzania, ingeleta mapinduzi makubwa sana kwenye soka la Tanzania. Lakini DRC Congo wakavunja ndoto za Watanzania, DRC Congo wakakatisha matumaini ya Watanzania, na wao wanafikisha alama 8 huku wakiwa nafasi ya pili. Benini nao waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Madagascar, ambapo wamefikisha alama 10. Basi sisi wa Tanzania hatuna Namna nyingine ya kwamba tutaweza kufuzu kuelekea kule nchini Qatar. Hivyo basi nafasi ni ya Benini pamoja na DRC Congo, ambao ni mchezo ambao utafuata kuwa utapigwa kule nchini DRC Congo, ambapo timu yoyote itakayoibuka mshindi ama itakayoibuka atakayopata sare, basi mmoja atafikisha alama 11 ama mwingine atafikisha alama 9. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga. Hapo ni katika upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni The Judges TV.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.